إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فيا أمة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo vile vile insha Allahu taala nimeushika muhadhara wa mtu mwingine ambaye wenye kupanga kongamano hili walikuwa wamezungumza naye na akakubali, na kwa bahati akaja mpaka hapa Amu. Baadaye akazukiwa na maradhi, ikambidi arudi, asiweze kukaa na sisi kwa ajili ya kuutoa muhadhara wake. Nimeushikilia, sikuwa najua yeye mwenyewe angekuwa ataka kusema nini. Ya laiti kama tulizungumza akanambia mimi nimepanga nizungumze kadhaa, lakini sasa sitoyazungumza bila ya shaka yale aliyokuwa ameyapanga. Nitazungumza kuhusu lile lililopangwa, ninavyojua mimi kuwa ndivyo linavyotakiwa kuzungumzwa. Basi lile atakalo kunikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitawafikishia kwenye muhadhara huu. Jina la muhadhara ni Ali ibn Abi Talib, khalifa wa nne, alikuwa na msimamo gani na makhalifa wengine watatu waliomtangulia? Yeye Ali alikuwa na msimamo gani na hawa watatu, wa kuwatukia, wa kuwapenda, wa kuwafuata na kusaidiana na wao, au wa kuwakata na kukatana na wao na kukhalifiana na wao, au kuzozana na wao na mambo kama hayo. Alisimama msimamo gani Ali ibn Abi Talib na wale makhalifa wengine waliomtangulia? Sasa tukilitaja jambo hili, tukiyataja maudhui haya tu, yatusimamia sisi wajibu wa kusema ya kwamba kuna kelele nyingi barabarani huko za kwamba kuna makundi mawili, kuna kundi laitwa la Wasuni, kuna na kundi la Mashia. Lakini tukishika maudhui haya ya Ali, Ali yeye na makhalifa watatu waliomtangulia alikuwa na msimamo gani? Linatokeza basi, ikiwa msimamo wa Ali ni huo, ushia hakuna, hiyo dini ya ushia hakuna. Madamu Ali amesimama msimamo huo na makhalifa wale watatu waliomtangulia, basi itakuwa usawa kusema hakuna kitu kichwa cha ushia, hakuna haswa. Lakini sisi twasikia yasikiwayo ni mengi, na ikiwa ni mfano ni hapa Amu, wasikiwa ushia hapo pwani, na kelele za wenye kubweka na kululuma ziko kweli. Oyo oyo, wewe wacha, wewe utaona, wewe ushia huo huko. Lakini ushia kama dini au system mzima au mpango wa kuingia kidini juu ya jamvi la busara na kubasirishana, kuonyeshana ndia za kisawa sawa kwamba hili hungia akilini, hili haliingia akilini, tutakuta kwamba twalazimika kusema ushia hakuna. Tukiyazungumza vizuri yakazungumzika maneno yanayoambatana na suala la msimamo wa Ali kwa hawa makhalifa watatu ulikuwa gani? Basi ukitutokezea ule msimamo wa Saidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, itakuwa ushavundika, ushia hakuna. Na hakuna kwa vipi kwa walivyoupanga. Ushia ni ufuasi. Ushia ni kuwa mtu wa mkao wa fulani. Shiatu Ali, mkao wa Ali, wenye misimamo ya Ali. Manake washia, mashia si wenye kufuatwa wao, wao ni wenye kumfuata mtu, na huyu mtu huitwa Ali. Hawafai wawe wafuasi wa Ali mpaka wawe watamuandama Ali, au sivyo? Je, ikiwa hawakumuandama Ali na wasifai kuitwa wafuasi wa Ali, hiyo dini ya ufuasi wa Ali inayoitwa Ushia itakuwako? Nishati hichi chando kiwaelee vizuri. Jiulize wewe, kuna kitu twaicha Ushia? Kiko wapi? Atwasikia watu hata waleni mashia na ule kuleni msikiti wa mashia, na fulani hapa Amu ni mshia, na fulani ni mshia, na fulani alinunuliwa hicho kwa hivyo ni mshia, na fulani alifanyiwa hilo kwa hivyo ni mshia. Hayo nimeyasikia, lakini twende kwenye kujua ushia ni nini. Ushia, Shia ni mkao. Shia hatuna mkao wetu. Shiatu Ali, mkao wa Ali. Shia vile vile ni wafuasi. Shiatuna wafuasi wetu. Shiatu Ali, wafuasi wa Ali. Ili ushia upatikane mpaka kupatikane vitu viwili, wafuasi na mwenye kufuatwa. Mwenye kufuatwa ana yake fulani, ana mambo fulani, ana misimamo fulani. Kwa hivyo hatokuwa amefuatwa mpaka afuatwe kwenye yale mambo yake. Pili ni wenye kufuata, kumfuata fulani, ni lazima wawe na ufuasi ndio lipatikane hilo jambo la mkao na jambo la ufuasi, na ufuasi huu ni watu kumfuata Ali. Ikithubutu ya kwamba Ali hakufuatwa, ikithubutu ya kwamba waliotangaza kumfuata hawakumfuata, utakuwa uko Shia hapo. Shia kufuatana na hakuna kufuatana. Madamu hakuna kufuatana, ufuasi hakuna, hakuna ushia. Kwa hivyo wakifanya ufidhuli mwingi, waambieni ya kwamba kwanza huo ushia na upatikana, kisha mutuite nasi kwenye huo ushia utakapo kupatikana. Sisi wenyewe tunajua tunao.
Nyinyi hamna mjualo, ati nyinyi hamujijui, hamuchambui. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu, na yoyote mwenye kuiepuka mila ya Mtume Ibrahim hatokuwa ila ni yule ambaye ameata kujijua. Illa man safiha nafsahu, amewata kujijua na kujichambua, ndipo atakapokuiwata mila ya Mtume. Na nyinyi hamujui, hamtambui, mwalifuata lisilokuwako, mwajifanya wafuasi msiokuwa wafuasi, mwajifanya muna mfuatwa wenu ambaye hamukumfuata wala hamtoweza kumfuata, wala hakuna uhusiano kati yenu nyinyi na Ali. Uko wapi Shia? Vipi, mbone hakuna ufuasi nini? Ali ibni Abi Talib, sababu ya kupatikana huu msimamo wa Shia ni kwamba Ali lazima awe yeye ndiye khalifa wa kwanza. Hafai mtu mwingine kuwa khalifa kabla ya Ali. Na waliokuwa makhalifa wakashikilia ukhalifa hawakufaa kuwa makhalifa. Mambo ya makosa yalitokea, mambo mabaya yalitokea. Ulikuwaje ukhalifa mwingine wa kabla ya kuja Ali? Ali alikuwa akimuosha Mtume ataka kumzika, wale wakaenda wakakaa katika nyumba fulani, wakafanya chama, wakafanya njama, wakafanya mipango na vitimbi, ukhalifa wakampa Abubakar. Na walimpa kwenye hali gani na mazingira gani? Under which circumstances they made him khalifa? Which circumstances? Hali zao walizokuwa nazo mpaka wakamfanya Abubakari ni khalifa ni hali za upasito, ni hali za dhulma, ni hali za uvundifu, ni hali za kuvunda amri ya Mungu, ni hali za kuvunda amri ya Mtume. Sasa kukifanywa jambo la munkar kiasi ya kuvundwa amri ya Mungu, kiasi ya kuvundwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi ya kuvundwa mpango wote wa Uislamu, jambo lile likafanywa. Mtu kama Muhaji pale, hata Saidina Ali Muhaji tu yule pale, Muhaji akasimama, kukavundwa Mungu na Mtume nyumbani kwake, kukatezwa ngoma isofa kutezwa, na aliyepanga akawa ni mke wake. Amepanga madisko na mabuzi nyumbani na matarumbeta na mazumari na chakacha na chafuka, sijui nchakacha ile nchafuka na chafuka ikatezwa, kukawa ndara ndara. Na Muhaji akawa yeye ni mwenye kutoa pesa ukandani kwake kuwalipa wenye kupiga ngoma na tarumbeta na zumari. Huyo hufaa sisi watu wa msikiti huu, kwa mfano tuseme tuna Muhaji tena wa kuswali naye sisi mtu huyu, bila kumwambia we Muhaji urengewa we ni hapa aliyofanya dhambi. Ikiwa Muhaji yafaa awe hivyo, je, Sayyidina Ali kuungana na watu, kushirikiana na watu walioivunda amri ya Mungu kutoka kwenye mbingu saba, Amri ambayo wale watu walijua hii ni amri ya Mungu, na Mtume alijua hii ni amri ya Mungu, na Ali alijua hii ni amri ya Mungu, na iko, it is in the records of the Holy Quran, imerekodiwa hii amri katika Qur'ani, imevundwa na mibabe ile kina Umar ibn al-Khattab, imevundwa na wasiomcha nguvu kina Abubakar, na Ali naye akawa kidogo amechelewa chelewa, kisha baada ya muda mdogo usiopata mwaka akarudi akenda akaiunga mkono kaumu ile iliyovunda amri ya Mungu. Na kisha akakaa Ali akawa husaidiana na watu wale, kutoa mashauri, kupokea mashauri, kutoa amri, kupokea amri. Mwamwandamaje nyinyi mtu ambaye alitarajiwa awe hakosi? Manake ni imamu. Imamu ni maasumi, hakosi, hafai kukosa. Mlifaaje nyinyi kumwandama mtu ambaye atarajiwa awe hakosei, akakosea tena si makosa madogo, makosa makubwa ya kuwaandama makafiri? Si kuwaandama makafiri kwa kwamba alikuwa pamoja na wao, wako msimamo mmoja. Mkuandama kwenye kuwa wao mtawala na wewe ni mtawaliwa. Ikawa utakubali watu wale wapange kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa hiari zao, wapange kitabu cha Mwenyezi Mungu waseme hii ni Qur'ani, na wewe Ali ukajua kwamba hii si Qur'ani, lakini wewe Ali ukawa Qur'ani ile wewe waisoma usiku mtana, waitumia Qur'ani ile katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, na waishika Qur'ani ile wewe Ali usofai kukosa, usifaa kukosa, ukasema alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Ali, ni yapi utendao? Dhalikal kitabu la raiba fihi, kitabu kimeandikwa na madhalimu hawa, wewe wasoma ni la raiba fihi, na wewe wakubali ukasoma kwamba dhalikal kitabu, kitabu hiko kilichoandikwa na waovu kina Umar, kilichoandikwa na waovu kina Abubakar, wakubali kukisoma la raiba fihi. Wasoma kitabu kinachosema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Hiki kitabu cha wabashiria wema. Mpaka sasa kitabu hiki kilichopangwa na waovu hawa chajigamba kuwabashiria wema mema, na aliyasoma na aitakidi ya kwamba kwa kila harufu moja yeye hupata thawabu 10. La aqulu alif lam mim harfun bal al-alifu harfun wal lamu harfun wal mimu harfun. Afaaje kufuatwa mtu akitofaa kufuatwa Ali kwa makosa makubwa kama hayo? Hiyo ni hali ya mwenye kufuatwa. Hali yako wewe mwenye kumfuata mtu kama wewe. Je, hivyo huwa uko ushia? Ushia ni ufuasi. Hufuatwa nani? Hufuatika Ali? Kisha isitoshe ana matata huwa Ali, matata makubwa sana kulingana na maneno yao. Baada ya kwamba yeye ameshindwa nguvu, Ameendewa kulingana na maneno ya Mashia, ameendewa mbia lazima umuunge Abubakar, umpe bai'a, umbaye Abubakar. Mimi sitaki. Lazima mpondeni, tiani moto nyumba yake. Uyapanga hizi njama ziko kwamba Saidina Umar alikwenda kuitia moto nyumba yake na wana wa Ali wako ndani. Sasa hatuna ripoti kwamba walikufa wangapi. Manake nyumba ikitiwa moto watu wako ndani, kufiliwana, ni nani alikufa kwenye incident ya mfano hiyo? Hakuna. Alitia moto tu, akamvunda na Fatima mbavu, akantoa na Fatima mwana, akanchumbua Fatima. Fatima alikuwa na mimba, akanchumbua mwana, na Ali liko tu na ndevu zake hazina kazi. Huchiliwa moto, hupondwa vake. Ni Ali upi huu? Salala. Hata kililana hakuweko aliho. Ali bin Abi Talib, Asadullahi al-Ghalib, simba wa Mungu mwenye kushinda. Akiwa mtoto mdogo wa miaka kidogo tu alipambana na jikafiri, jikafiri ambalo maswahaba mashujaa wajua kuchamba na kuchambarika hawakuweza kupambana naye. Ali akamvaya pande mbili, akampasua vipande viwili. Ehu ya kupondwa Fatima. Fatima alikuwa nzuri, haikutosha kwamba alikuwa nzuri. Wajua mimi ukinidaria mke wangu takufa yule kifua chako kama sikuwezi, takufa ulinge peponi shahidi. Daria mke wangu ukiwa utamani kunivua nami sikuwezi, ndaria mke wangu takufa kifuani kwako, mumunike kifuani kwako. Lakini menyo nitakokubika ukioswa wale menyo wangu atachundwa yule mbili wako. Ni wacho Ali bin Abi Talib pondwa mke wake usukumu uvuntu mbavu hiyo huko tu na ndevu zake ukehia. Ni Ali wetu hokeli Simba 40 alitakuwa milango watu kujaribu kufungua mlango watu 40 wawe yakautakua kisha kaushika kwa mkono. Ndio wanavyosema. Mkweli si kweli mtajua nyinyi. Lakini mbona uke amekuwa hivi? Baada ya kufuata akapewa na kiti chake, keti hapa. Kwa kuuliza Ali, jambo kadhaa tufanyeje? Jambo kadhaa mimi naona mfanye hivi. Umar usifanye jambo hilo. Jambo hilo Umar halitokufa, halitokuwa zuri. Umar amesimama taka kwenda vita, Ali amwambia ala, usende wewe, tutapeleka wana wetu na haja nawe, keti utupe mashauri, eti utuongoze, mabarobaro watakwenda. Sasa Umar apawa mashauri na Ali. Hai, sasa mimi nakwambia safiri. Ali amwambia Umar, safiri uende mahali fulani. Umar asafiri. Usende mahali fulani we, Umar asafiri. Afuata mashauri ya Ali na humsikiza Ali, huisikiza fiqhi ya Ali. Kisha Ali awe kwa jambo la mke wake atamuogopa Umar kumwambia la sawa. Kwa mengine kadhaa madogo madogo huambiwa kwamba kuna mwanamke alikuwa amezini, labda ni mwandazimu, Umar akawa ametoa hukumu aende akapigwe hadi. Ali akamwambia huwezi kumpiga hadi, hu nini, huwa na wazimu. Na habari za kwamba huwa na basi Umar akasema no, kama si wewe Ali mimi ningeangamia. Mtu mashauri yote hao utoao, mfalme atoa amri jambo kadhaa fulani na chiwe adabu, wewe ukawa una nguvu na ushujaa kwamba nasitiwe adhabu kwa sababu kadhaa, na ukasikizwa. Wewe huja kupondewa mke wako na chule.
Kisha shikanishani maneno hebu kwa akili zenu. Ali ana kimwanawe kibinti kinaitwa Umu Kulthum, Umu Kulthum binti wa kuzaliwa na Ali bin Abi Talib, na mamake akawa ni Fatima Zahra binti Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitokacho kwa wawili hawa huwaje? Huwa kijitu kitukufu, kijichu kirembo kizuri. Mara Umar ibn al-Khattab ambaye kwa mashia ni jabari, ni muovu, ni dhalimu, ni mnyang'anyi, ni kafiri, yote hawatilia mbali mambo yake huko nde. Lakini juzi tu Umari huu, juzi juzi tu alikuja nyumba hii akantoa nchu mimba, isimpa na mke. Juzi huu amekuja kutaka binti ya mwanamke ambaye alimtoa mimba. Aweza kupawa kweli? Katika hali za kawaida, enenda hapo Kivundoni amu, Kijichoni amu, kuna Kivundoni na Kijichoni sijui na wapi Utukuni, Huwa jambo hilo kwenye mitaa ya watu. Mtu alikuja ukatupiga ukamuunda mkweo mbavu, leo mbavu zile zilizombeba kijimwana hiki wewe wakitaka na sisi tukupe. Ndio jana hapa Sheikh huyu Abu Banku akasema itikadi mbovu hupoteza fahamu, itikadi mbovu hupunguza fahamu. Angalia hizi itikadi zilivyokuwa mbovu, zilivyopotezea watu fahamu, wakawa hawachambui wanenalo. Ali ibni Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, nduguye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kweli kwamba yeye Ali tamaa yake ya kibinadamu ilimsimamisha kwenye msimamo wa kwamba yeye ndiye afaaye kuwa khalifa. Akifa Mtume wakuwa ndiye. Akawa na makini yake. Watu walipokwenda kule Saqifa, akafanya shughuli zake, akauliza jamaa wamefanya nini? Wamejadiliana, Answari wataka wao, Abubakar amewashinda ya kwamba jambo hili ni la kupewa Muhajirina. Mefahamu? Kisha wamefanyaje? Kisha wamempa Abubakar. Hawakunikumbuka mimi nduguye Mtume. Kisha basi alikoma hapo. Alikuwa ataka yeye, Waislamu hawakumpa yeye, na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoyasema alikuja kuyakumbuka yote Ali ibni Abi Talib. Manake Abubakar kama mwanadamu aliposikia maneno watu unena ule unena hili ule unena hili, kama hivi wewe ukapewa uimamu tu kuswalisha hapa Kibulani, watu wote hawatokubali kwamba wewe ndiwe imamu nzuri, wengine watakuwa hawakupendelei. Sasa ukasikia kwamba fulani hakupenda wewe tuswalishe, ukafanya ile dhiki ya kwamba basi kama ni hivyo basi afadhali mimi niliate jambo hili. Abubakar ilikuja stage fulani, ilikuja wakati fulani akasema aqiluni, nitoani mimi katika huu khalifa mlionipa, nitoane. Hakujibiwa na yoyote, aliyemjibu ni Ali. Alimwambia la naqiluka, hatukutoi, wala nastaqiluka, wala hatutaki kukutoa. Laqad radiyaka Allahu lidinina afala nardhaka liduniana. Aliyemuuliza Abubakar. Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuridhia wewe kutuongoza kwenye dini yetu. Je, na sisi hatufai kukuridhia wewe kutuongoza katika dunia yetu? Akumbuka nini? Akumbuka wakati mtume hawezi tena kwenda kuswalisha watu, alinena maneno kadhaa wa kadhaa. Nitiani Abubakar nimuandikie kitabu ili musije mukakhtalifiana baadaye. Kisha sasa akasema ata wa ya aballahu wal mu'minuna illa Ababakar. Mwenyezi Mungu akataa jambo hili kushika mwingine, na Waislamu wakataa jambo hili kushika mwingine, illa Ababakar, illa Abubakar. Mtume nitiani Abubakar, muru Ababakrin falyusalli binnas, mwamrisheni Abubakar awaswalishe watu, mwambieni Abubakar akaswalishe, nende akaswalishe Abubakar. Mke wake Aisha binti Abi Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma akamwambia, usimpeke Abubakar kuswalisha, Abubakar ana moyo mwembamba, innahu rajulun bakkaun, Abubakar ni mtu mpesi kulia, simpeleke mwanamke, mwambieni Abubakar akaswalishwa mwanamke, na kuna sawahibatu Yusuf, ni wale wanawake wale watu wa Yusuf waliomfanyia Yusuf vitimbi, ndio kadhi yenu hii, mpaka kuwatukua wale kuwafanya watu wa vitimbi. Ni kwamba Mtume alikuwa alitaka sana lile jambo la Abubakar kwenda kuswalisha. Kisha lililotokea, aliswalisha Abubakar, hakuswalisha Abubakar, ilighairiwa baadaye. Mtume alimkumbuka Ali, akanena yuko Ali. Ali alikuwa hajui kusoma Qur'ani, hakusema kweli Ali, na hakulisema la sawa aliposema laqad radiyaka Rasulullah lidinina, Mtume wa Mwenyezi Mungu amekuridhia wewe kwa jambo la dini yetu. Fakaifa la narullaka liduniana, itakuwaje tusikuridhie kwa ajili ya dunia yetu? Maneno maakuli. Abubakar aliswalisha kuswalisha. Na Mtume wakati mmoja alipokuwa amesikia uzuri uzuri, alitokeza, akitokeza Abubakar ashasimama kutaka kuswalisha. Alipoona kwamba Mtume ametokeza akataka kujiondoa, Mtume akamwambia makana, hapo ulipo. Fa anna tuufakun, mwapelekwaje tena katika kwenye urongo baada ya hakika hizi? Sasa maneno ya mdomoni kwa Ali yaliyotoka midomoni kwake, tayasema maneno mawili matatu kisha tutosheke. Ni miongoni mwa maneno aliyopokewa Ali kuyasema ambayo twayakubali sisi ahli sunna na wayakubali hawa waliojifanya wana mkao ambao hawana mkao huo. Hauko. Madamu hauko utakuwaje nao wewe na hauko? Huu mkao hauko. Ali asema la uta bi ahadin, na nisiletewe yoyote, sitoletewa yoyote. La uta bi ahadin, sitoletewa yoyote akawa yufadhiluni ala Abi Bakrin wa Umara, unifanya mimi ni bora kuliko Abu Bakar na Umar. Illa jallattuhu hadda almuftarina, illa nitampiga yeye hadi ya wenye kuzua urongo. Aliyesema akija mtu nikamjua, nikajulishwa ya kwamba huyu hunifanya mimi Ali bin Abi Talib ni bora kuliko Abu Bakar na Umar, Nitamfanya amefanya jarima. He has committed a crime. Amefanya jarima. Jarima ambayo ni kunifanya mimi mbora kuliko Abubakar na Umar. Na adhabu ya jarima hiyo ni kuzua. Ni adhabu ya mwenye kuzua. Tampiga mboko zile apigwazo wenye kuzua. Sasa hapa kwenye hadithi hii ambayo ni sahihi, lililoko ni Ali kukatazwa yeye kufanywa bora kuliko Abubakar na Umar. Na dini hii ya Ushia msingi wake ni kwamba Ali ni bora kuliko Abubakar na Umar. Umeyapata hayo? Msingi wa dini hii ni nini? Ni kwamba Ali ni bora kuliko Abubakar na Umar. Na Ali aliweka mboko, alizikimngojea mwenye kulifanya jambo hilo ambalo nyinyi leo mnaoitwa ya kwamba ni mashia wake, ni mkao wake, mwastahiki kupigwa hizo mboko na Ali. Huyu mnayemuandama amewawekea mboko nyinyi. Mkao huko we mwaji ni yema na namna gani mwaji huko mkao hapo ya mtu amewawekea wafuasi wake mboko, wachandikwe mboko 80 mmoja mmoja za kuzua maneno. Uko wapi nkao? Hilo ni neno la kwanza. Lishikeni hili neno vizuri kwa Kiswahili. Kwa Kiarabu liko hivi: la uta bi ahadin yufadhiluni ala Abi Bakrin wa Umara illa jalladtuhu hadda almuftarina, illa sitoletewa yoyote mwenye kunifanya mimi ni bora kuliko Abi Bakar na Umar, ila ntampiga mboko 80. Hapa kwa faida ya wanafunzi wenye kusoma ilmu, nataka kuingia katika nahau kidogo, ni watanabahishe watu wanaosimama juu ya mimbari na kusema kwao kwa haraka haraka. Wa ala natiqi bisawab amiri almu'minina Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Ukisema hivyo wewe kina hao huwa umewaunga mkono mashia, umemtukana Sayyidina Umar. Ukisema ala Umarin bin al-Khattab, nilimsikia mtu siku moja juu ya mimbari akaswalisha akasema Umarin, na si mshia, ni mtu ni msuni, lakini nikamngojea na akakaa sana akanichelewesha, na nalikuwa nalisiwa chakula cha mtana mahala, ikabidi nichelewe lili mtanabahishe hili, kwa sababu mashia wanaojua kusoma lugha ya Kiarabu hufurahika sana ukisema Umar ibn al-Khattab. Umar akija kwenye weko la khafdhi au la jari hatiwi kasire Umar, hutiwa fataha. Ala Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab. Huwezi kusema Umarin ibn al-Khattab, manake walmani'u lahu min as-sarf al-alamiyatu wal-adlu. Alamia manake nini? Ni ile kuwa jina la mtu, wal-adlu na kugeuzwa. Asili yake ni Amir, akafanywa Umar, limegeuzwa lile jina. Na adli maana yake kwa Kiarabu vile vile ni uadilifu. Ingawa adli ni kugeuzwa, wao huitukua iwe ni adli ya uadilifu.
Kwa hivyo wakimtia kasire huwa ni kumuondolea Umari uadilifu kikwao. Namna walivyo na bidii ya kutiatia vijijambo vya kupochoa mambo yetu. Usiseme ala Umarin ibn al-Khattab, ni ala Umara. Tumefahamiana? Ya kwanza hiyo. Ya pili, imepokewa kwa ndia zaidi ya 80. Una neno limepokewa kwa ndia zinazozidi 80 kwamba Ali ibn Abi Talib alisema khairu hadhihi al-umma, aliye bora katika umma hawa, baada nabiyiha, baada ya mtume wa umma huu ni Abu Bakr wa Umar, ni Abu Bakar na Umar, mbora wao. Sasa Ali mwenyewe akisema bora ni Abu Bakar, utakuja kuuliza mbona basi wewe ulitaka ule ukhalifa? Kama mwanadamu naliwelea hiya nalidhania hivyo, baada ya kufikiri nikaja nikafahamu vingine. Nyingine ni hadithi kutokamana na Abi Musa al-Ash'ari, amesema qala Aliyun, Ali alisema ala ukhbirukum bi khairi nnasi ba'da rasulillah, siwapi habari kuhusu mtu ambaye ni bora katika watu baada ya mtume, mbora ni yeye. Akasema Abu Bakrin, thumma ba'da Abi Bakrin Umaru, walau shi'tu an adhkura thalitha la fa'altu, au ukhbirakum bithalithi la fa'altu. Aliye bora baada ya mtume ni Abu Bakar, kisha baada ya Abu Bakar ni Umar. Na lau kama nilitaka kuwatajia watatu ningeweza kuwatajia, lakini hakumtaja. Siku moja Sayyidina Ali alikuwa akisoma katika Qur'ani, akaja kwa neno innal ladhina sabaqatuhum sabaqat min ladunna alhusna, innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna, wale watu ambao kwamba limewachangulia la wema lenye kutokamana na sisi. Na alhusna katika Qur'ani maana yake ni pepo. Washaambiwa watangia peponi. Watu ambao washatanguliziwa hapa hapa duniani kwamba wao wataingia peponi. Akakoma akasema ana minhum, mimi ni katika hao, wa Abu Bakr wa Umaru wa Uthmanu. Kisha akawahesabu wale wote 10 waliobashiriwa pepo. Asema ana minhum, nami katika wao. Saidina Ali ajitia si hapa duniani tu, uhusiano wake na hawa si hapa duniani, atangaza kwamba peponi tutakuwa pamoja. Sasa Ali mkao wake mbwechu yimi na Umari awali, manake sisi twasema yeye atangia peponi na Abubakar atangia peponi na wale 10 waliotajwa wote watangia peponi. Huu ndio mkao wa Ali, sio mkao wetu katika msikiti huu, ndio mkao wetu katika msikiti huu. Nyinyi ni kwamba mmoja katika hawa hawadhari pepo kwenda umochoni. Hamuna Ali huu wetu, tusichete jamani, Ali wenyu ni ngine, ni wali wa Kishirazi. Mchecha nasi kabisa, tutenene Ali wenu. Sisi twazungumza Ali huwa ajulikanaye na Mungu na Mtume, ajulikanaye na maswahaba na Waislamu, ambaye naye awajua hawa, huwapanga tumekuwa pamoja kwa wema duniani na peponi twende ingia pamoja. Kumbe Ali wetu ni sampuli mbalimbali.
Tumepoteza wakati bila shaka kupigiana kelele. Tuna Ali mbalimbali sisi, una habari? Ikiwa ni hivyo, endeleani na Ali wenu. Kulikuwa bwana mmoja akiitwa Abdullah bin Sabai Myahudi, na wakimuita Waarabu Ibnu Sauda, mwana wa mwanamke mweusi. Hata Ali alimuita mwana wa mwanamke mweusi. Huyu ndiye aliyeianza hii kampeni ya kumfanya Ali ni wasii wa Mtume Muhammad. Akaitangaza hii kampeni, akawachia watu maneno, akawachia watu maneno. Na ndivyo ilivyo katika mujitama, hutoka kijichu kimoja kikawaathiri watu, na mara nyingi kijichu kenyewe huwa kifupi kifupi vile. Akawatia watu ukoko wa nyoyo na akili, akawaambia nyinyi mkitaka kwenda peponi fanyeni hivi, kufa, mkitaka kwenda peponi we kufa. Akawatia watu misumari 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 misumari, akawaharibu na watu wakaharibika kweli. Huyu Abdullah bin Saba aliwaandama mabarobaro, akawachia misumari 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 mpaka ile misumari ikakicha, wakawa yaona mazuri ni maovu na maovu wakawa yaona ni mazuri. Ile itikadi ya kwamba Ali ni wasii, Ali ana mambo ya zaidi, Ali ajua ghaibu, Ali yakawashika watu fulani. Basi mpaka kukapatikana kundi la barobaro fulani waliokwenda mpaka kwa Ali, akamwambia anta huwa, anta huwa. Mabarobaro fulani walimwendea Saidina Ali wakamwambia anta huwa anta huwa, wakadhania wamemwendea Ali na zawadi kubwa mno. Esh anta huwa. Ali akamwambia hiyo anta huwa nini maana yake? Ma anta huwa, nini maana ya anta huwa? Akamwambia anta huwa, wewe ni yeye. Hey. Mpaka wakamfunulia wazi anta huwa Allahu. Ali akamwambia hey, hatani maneno hansisikie tena, mwanzo leo mwisho leo, hatani maneno hayo. Asema sisi hatuati maneno, tumehakikisha tumekujua kwa sifa zako kwamba we ni Mungu, fanya utakavyo. Sasa nyinyi mumemwamini huu Mungu wenu, kazi muhimu za Mungu nini zisizokuwa al-amru wan-nahyu, kuamrisha na kukataza? Mungu amewaambia msiniite hivyo, msiniite huwa, msiniite Mungu. Mungu wenu amewakataza jambo. Ikiwa kweli nyinyi mwamwamini Mungu, hufaa kunena tutafanya hilo hilo. Wakashike pana, si haturudi nyuma, we Mungu tu. Basi Ali akamwambia tawachia mochoni, hey, fukuani shimo, roromeshani kuni tuwaoke hawa na wachomwe hawa. Basi wakasema tuchome, tuchoma nini? Umezidi kutupa dalili ya kwamba we Mungu. Manake Mungu amesema fa yauma idhi la yuadhibu adhabahu ahad, hatoadhibisha adhabu ya Mungu ila yeye Mungu, hatoadhibisha adhabu ya Mungu yoyote. Wewe hukukuamrisha kututia motoni, ndio tumeamini kuwa we Mungu. Migombe isirudi nyuma. Ndio ule ubaiti wa ushairi wa Saidina Ali aliposema, inni idha raaitu al-amra amran munkaran ajjajtu nari wa da'awtu qambara. Mimi nikiliona jambo limekuwa ni la munkari kabisa, huroromesha moto wangu na nikamwicha Kambar.
Uone mabohora Kambar Ali, Kambar Ali. Kambari ni mtu alikuwa ni Maula Ali, ni mtu wa Ali, ni kama mtumishi wa Ali, mfuasi wa Ali. Kamwita Kambari kwamba simamia hapa kusitoke kaa na waokwe hapa. Haya. Na walivyokuwa wapindanifu. Basi huyu Abubakar alisikia kwamba yeye yantakisu, Ali alisikia kwamba yeye yantakisu Abubakar wa Umar. Ali akasema tamuua, tamuua. Makosa ilikuwa nini? Ni kumfanya Ali ni bora kuliko Abubakar na kumtia kombo Abubakar na Umar. Ali akasema lazima nimuue huyu. Wakatoka watu wakamwambia, taktulu rajulan yad'u ila hubbikum ahla albaiti, utamuua mtu ambaye hufanya kampeni ya kupendwa nyinyi ahla albaiti. Manake alikuwa yeye amejitandaza katikati ya watu kwamba yeye apenda sana ahli albaiti na huwafanyia kampeni wao. Angalia mambo ya kimikao yalivyo na athari. Huu ni mtu wenu, ni mtu wetu. Kwa hivyo mara nyingi mtu wetu, mkao wetu, lolote akifanya hatiwi adabu. Ali likamshinda lile la kwamba watu humwambia nia yake nkuwapenda, ndipo akanena hivyo. Ali akasema la yusakinuni fi darin wahid abada, nasikae nami nyumba moja huyu, mbali nami. Akaburaika naye. Au mkao pia siutaki kiwa mtu wa mkao ni huyo. Ali akamkataa na akaburaika naye. Sasa hivi ndivyo alivyofanya Ali, na huu ndio msimamo wake katika kufanywa yeye ni bora kuliko nani? Abubakar. Na dini hii waishishio hao jamaa ni dini msingi wake ni kwamba Ali ni bora kuliko Abubakar. Msingi wake ni kwamba Ali ni bora kuliko Umar. Msingi wake Ali ni bora kuliko Uthman. Ikiwa Ali msingi huu aliuvunda, nyumba isiyokuwa na msingi itasimamaje? Kwa hivyo ndipo nikasema huo munauita Ushia, huo munauita Imamia, huo munauita Ithna ya Sharia, huo munauita 12, hakuna. Mwenyezi Mungu atubarikie haya machache tuliyosema. Ya hadi ya siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim.